Wa kisiasa katika kaunti hiyo ya Kisumu. Tuangazie masuala ya rambirambi ambapo Wakenya wanaendelea kumwomboleza mwandishi mashuhuri wa vitabu Ngugi Wa Thiong'o ambaye aliaga dunia akipokea matibabu nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 87. Ngugi ameombolezwa kama mtu mwenye ari ya simulizi na mapenzi yake ya kusimuliwa hadithi kwa lugha yake ya mama. Winfrey Owino amezuru alikozaliwa Ngugi mjini Kamirithu, kaunti ya Kiambu, na vile vile kulikoigizwa mchezo maarufu I Will Marry When I Want uliozua utata nchini miaka ya 70 na hata kumsababishia balaa kutoka kwa serikali.
You want to leave something that gives memory of how you grew up to your grandchildren.
Jumatano usiku taifa lilipokea habari za tanzia kuhusu kifo cha mwandishi maarufu Ngugi Thiong'o aliyefariki akipokea matibabu Marekani baada ya kuugua kwa muda mrefu. Baadhi ya Wakenya waliosoma vitabu vyake shuleni na pia kutazama michezo aliyoandika wakihuzunishwa na taarifa za kifo chake. Ngugi ni mzaliwa wa Kamirithu, kaunti ya Kiambu, ni kilomita chache tu kutoka Limuru. Hapa wakazi wamemkumbuka mwenda zake kwa kuandika vitabu vingi vya kuelimisha na pia kutumia lugha yake ya mwanzo katika masimulizi na pia mawasiliano yake. Hivyo basi wameiomba serikali kujenga maktaba ili kuhifadhi kumbukumbu zake.
Hata ikiwa alifukuzwa na serikali, kile alikuwa anapigania hakurudi kuangalia kama imewekelezwa na serikali.
Wengi wetu tunasikianga ni wa Kamirithu hapa, lakini hatumjui and we've not known about his impact.
Hiyo polytechnic tuipatie jina ya Ngugi Wa Thiong'o Polytechnic ili ile jina lake na ile fame yake isipotee.
Amejaribu kutuzindua na kutuambia kwamba tupende nchi yetu. Kwa hivyo namchukulia kama shujaa wangu na shujaa wa nchi ya Kenya.
Pia tunaingia katika chuo cha kiufundi cha Kamirithu. Awali eneo hili lilikuwa ni jukwaa la kuigiza. Ngugi alikutana na watu mbalimbali hapa na kutengeneza mchezo maarufu Ngahika Deda, au ukipenda Nitaoa Nikitaka.
When we talk about Kamirithu Polytechnic, there is no way you cannot be able to connect with Ngugi Wa Thiong'o because it used to help young people and also the villages.
Mchezo huo ulizua utata nchini, huku serikali ya wakati huo ya rais wa kwanza wa taifa Jomo Kenyatta ikimtia mbaroni Ngugi, huku wenzake wakitorokea sehemu mbalimbali nchini. Alipoachiliwa huru, Ngugi alikata kauli ya kuhamia ughaibuni na hakuwahi kurejea. Serikali ya Moi ikabomoa majengo hayo na kuezeka chuo hiki wakilenga kuelimisha vijana.
Wakati aliulizwa ati hiyo mchezo iko na politics, aliambia serikali waseme ni mahali wapi hiyo maneno haitakikani iko kwa hiyo kitabu. Sasa sijui walifikisha wapi na wakasema hiyo haitaendelea.
Daktari Makau Kitata amekuwa akifanya utafiti katika eneo hili kwa miaka 5 sasa. Amezungumza na watu 26 ambao walikuwa kwenye mchezo huo. Anasema mchezo huo ulikuwa ushirikiano baina ya Ngugi na wakazi. Kulingana na yeye, kubomoa jukwaa hilo la kuigiza ni kufuta historia.
People should not forget the people of Kamirithu. Just as we went out there to look for the voices of unrepresented people, as you will see in our website, there should be a mechanism of reminding people. And this one, we got it from the people of Kamirithu themselves. They talked.
Ngugi atakumbukwa na vizazi vingi kwa uandishi wake ulioelimisha wengi, kuwahamasisha na pia kuwapa sauti ya kisiasa. Kitabu chake maarufu sana ni The River Between, iliyosomwa shuleni kuanzia miaka ya 70 hadi 80, kikatolewa kwa miaka 20 na kurudishwa mwaka 2007 hadi 2013. Ngugi ni mwandishi wa vitabu zaidi ya 100. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Makiwa na rambirambi.